Sukari yangu, asali yangu, harwa alwa, mpenzi wangu, taratibu kwangu karibia.
Hakuna na hata kuwepo. Nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Sala, hongereni.
Asante.
Naona kwaya imemwalika sana.
Kama unavyoona.
Nafikiri mwaka huu kanisa tumepata kwaya nzuri sana tofauti na miaka ya nyuma. Lakini Sala, nimekuja na habari njema sana.
Habari gani Paulo?
Nimefikiri kesho nije nyumbani nikupose.
Paulo, mbona mapema sana?
Sala, sio mapema. Na labda unaona mapema baada ya kumuona Maluma amekuja hapa kijijini. Kwa sababu toka
Sasa Paulo, Maluma anatokanaje hapo?
Sala, mimi ninafahamu. Toka amekuja Maluma, mahusiano yangu sielewi mimi na wewe. Umekuwa ni mtu wa kubadilika badilika sana hivyo. Mahusiano yangu sielewi. Kumekuwa na mapicha picha na mambo ambayo sio Sala yule ambaye namjua mimi. Sala, umebadilika. Na kaa ukumbuke kabisa. Huyo ni shetani Sala. Huyo ni shetani Sala. Watu kama wale wavuta bangi, wauni ndani yao wale waongozwa na shetani wale. Tofauti na sisi waokovu. Mimi mwili wangu wote nimejawa na damu ya Yesu Kristo. Ni mwokovu na joo mimi la uokovu. Hata nikipita shetani anakaa mbali. Wale ni watu wabaya, ni mashetani yale. Na nikumbuke kabisa, mimi ni chaguo la kanisa. Mimi ni chaguo la mchungaji na mama mchungaji. Kanisa zima wanategemea wewe kesho uje kuwa mwinjilisti. Maana sio sisi kama wainjilisti kuja tu na kanisa letu. Maana kwa sababu ni watu sisi wacha Mungu. Sisi ni watu ambao kila siku tunakuwa na hofu ya Mungu. Nikwambie, mimi ndio chaguo la kanisa na mimi ndio chaguo la baba na mama. Na kama kwa kauli uliyosema, ninampigia simu mchungaji hivi kumwambia kwamba sasa wewe unataka kufedhesha kanisa.
Sasa unamwambiaje baba?
Nampigia simu baba.
We Paulo.
Nampigia simu baba.
Hivyo Paulo, Paulo.
Namwambia mchungaji Sala. Namwambia mchungaji. Unajua Sala, dunia imeharibika kabisa. Imeharibika kabisa. Wakati nakuja kanisani, hapo kijiweni, nimekuta vijana wanakuja pombe kali kama hizi ambazo zinaharibu maini, figo, wanakufa wakiwa wadogo. Yote kwa sababu umemweka mbali Yesu Kristo kwa mwokozi wa maisha yao. Nikafika pale nikaanza kuwahubiria neno, nikatoa neno, vijana wote wakapata upako, wakabadilika kabisa. Nikasema nikiwaachia hizi pombe nyuma, shetani ana tabia kurudi mara mbili mbili. Naweza nikaondoka nyuma, wakarudi tena nyuma, wakanywa tena, nikawanyang'anya. Nilipowanyang'anya nikasema nitupe mbali shetani huyu, asione tena wale vijana. Ndo maana nimekuja na ili nikatupe mbali, sijirudii sana. Na nitupe nani?
Usitupe eneo la kanisa.
Ndio. Sala. Sala.
Tembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Mimi Ima nimetembea
Nimetembea kote kote, nimezunguka kote kote, nimetafuta kote kote, hakuna na hata kuwepo.
Sana.
Bea.
Unajua Sara wangu, kwenye haya maisha binadamu na watu wote kwa ujumla wetu ni lazima tuwe na muda wa kuandaa maisha yetu, future yetu. Ukiondoa wewe na familia yako, ukiondoa mimi na ndugu zangu na familia zangu na marafiki zangu na maswaiba wangu, kuna wakati tunabaki sisi wawili na mustakabali wa maisha yetu sisi wawili. Na tusipojipanga vizuri kuandaa maisha yetu, mpenzi wangu, iko siku watoto wetu, vitukuu vyetu vitakuja kutulaumu kwa maisha magumu watakayoishi kwa sababu sisi tulifanya makosa. Unanielewa? Tukiruhusu watu watuchanganye, tuanze kudili na vitu ambavyo ni nonsense vya kutuvuruga maisha yetu. Hebu onyesha msimamo wako, uko pande gani? Bila kujali mtu gani atakuchukuliaje, bila kujali mama yako atakuchukuliaje, bila kujali baba yako atakuchukuliaje. Sisi wawili tuandae maisha yetu, maisha ya kwetu. Unaelewa? Mimi nikwambie kitu kimoja.
Sawa.
Kuna wakati wewe huniamini kabisa kwenye swala la kiimani, lakini mimi nikwambie, na utakuja kupata wasaa wako, utaprove hili. Rasta, tunaishi kwenye imani kweli kweli.
Sawa Maruma, nimekuelewa. Lakini mimi leo nimekuja tusome Biblia mimi pamoja na wewe. Unajua maandiko yanasema wakusanyikapo watu wawili au zaidi, basi na Mungu atakuwa katikati yao. Kuna kifungu nimekiandaa, nataka unisomee hapa. Hivi hapa. Zaburi ya 23.
Oh, Zaburi ya 23. Kabla sijaanza kusoma, nikwambie kitu kimoja. Hili ni andiko maarufu kweli kweli. Unajua kwa nini? Unamfahamu Jordan, Michael Jordan, mcheza kikapu wa Marekani. Jezi zake, fulana zake watu wengi wanazivaa, zina namba 23. Sasa ukiona zile jezi zimeandikwa 23, namba 23, watu wanavaa kweli kweli, hawajui maana yake. Ile 23 ni kwa maana ya kwamba watu wasome Zaburi. Alitoa kwenye Zaburi ya 23. Na ndilo andiko mpenzi wangu leo nataka tulisome. Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Imeandikwa hivi. Neno linasema hivi: Yehova ni mchungaji wangu, sitakosa chochote. Hunilaza katika malisho yenye majani mengi, huniongoza kwenye sehemu za kupumzika zenye maji mengi. Huniburudisha, huniongoza katika njia za uadilifu kwa ajili ya jina lake. Hata nikitembea katika bonde lenye kivuli kizito, siogopi madhara yoyote, kwa maana wewe uko pamoja nami. Fimbo yako na gongo lako hunipa uhakika. Wewe huniandalia meza mbele ya maadui wangu. Unakiburudisha kichwa changu kwa mafuta. Kikombe changu kimejazwa vizuri. Kwa hakika wema na upendo mshikamanifu utanifuatia siku zote za maisha yangu, nami nitakaa katika nyumba ya Yehova siku zangu zote. Mimi na Sara tutakaa katika nyumba ya Bwana siku zetu zote.
Amina.
Amen.
Amina.
Sara, wewe ni mrembo sana.
Asante.
Ni mrembo sana. Nikwambie kitu kimoja Sara. Moyo wangu mimi sio muonekano wangu. Umeelewa? Moyo wako sio muonekano wako, ila urembo wako mpenzi wangu ni moyo wako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Jina langu nimesikia sana masuala haya. Kwa maamuzi uliyoamua ni mazuri, lakini tu kinachotakiwa ufuate taratibu za kimila, kwa sababu masuala haya yanapita katika taratibu mbalimbali za kimila, lakini kiutaratibu inatakiwa waone wazee wa kanisa ili yaendeshwe, wakamilishe zile taratibu za kimila. Sasa haya mambo hayaendi hivi, lazima waone wazee ambao wanaweza kukuwakilisha wewe kuja hapa kutupa taarifa hizi. Fuata taratibu tu za kimila zile, ili mambo yako yaende. Kwa hiyo fanya taratibu hizo, si ndio mama?
Ni kweli.
Tumelipokea vizuri kabisa, lakini fuata utaratibu huo.
Baba mchungaji, kwanza niwie radhi pale nilipoteleza, na cha pili nafikiri yote ulionishauri nitaenda kuyazingatia.
Ndio. Sawa sawa. Nashukuru.
Nafikiri hilo ndio kubwa lililoleta hapa nyumbani.
Sisi tunashukuru, tunakukaribisha tu kwenye familia hii, uungane uwe moja ya familia yetu, ila tu ni kufuata tu taratibu hizo. Karibu sana,
Asante sana.
lakini kwa kufuata utaratibu.
Sala.
Nashukuru.
Kama najisikia vibaya, kichwa kinaniuma.
Karibu sana.
Sawa, kalale, nakuja.
Baba mchungaji
Ndio.
na mama mchungaji, wacha mimi niwaache.
Haya, tunashukuru.
Sawa, karibu.
Karibu.
Na niwatakie siku njema.
Karibu sana.
Haya jamani.
Sawa, Mungu akutangulie.
Haya, nani pia baki salama.
Amina.
Amen.
Yaani kijana amefanya jambo la maana sana.
Ni kweli amefanya jambo la maana, lakini tu afuate taratibu. Haya mambo sio magumu, fuata taratibu tu, haina shida.
Ngoja nimuone mara moja yule anayekuita.
Life tatu karata, achana na tamaa usije ukapakatwa. Alinifunza mama, vya bure gharama, sione vairea ukifosi vinazama. Mungu angekuwa sere, ungefeli maisha daima, siro akatare, hakuna kubabaika. Yes, pambana kijana, kwa maana hata babu naye alikuwa kijana. Kuna watu wana shida nyingi zaidi yako, kupaka ziwa kesi za kuua za kubaka, wanasubiri kifo. Wengine magonjwa ya ukimwi, Ebola, saratani, kisukari, nini kajipu kako. Kila apandaye tegemea mavuno, huwezi panda karanga kisha uvune ngano. Keep hustling, hakuna shujaa wa ngono. Hamka, kumesha pambazuka na makucha, damka, mgagana hupwa, stuka, futa machozi, muda ungali upo wa kutimiza njozi. Ulipo ndipo zilipo, na hapo ulipo ndipo jicho la Bwana lilipo.
Don't cry, everything gonna be alright. Don't give up, everything gonna be alright. Don't cry, everything gonna be alright. Don't give up, everything gonna be alright.
Tulia hapo hapo, upo chini ya ulinzi. Tulia hivyo hivyo. Upo chini ya ulinzi. Mimi ni balozi wa mtaa, upo chini ya ulinzi.
Sasa kitambulisho cha mpiga kura ananionyesha mimi, yaani nini?
Utaenda kujieleza ofisi ya kijiji.
Mmekuja kufanya nini?
Afande, mkague kama ipo salama.
Yaani ni balozi, siku ya kitambulisho chako si balozi mwenyekiti.
Afande, ingia mkague.
Nikupokea siku hiyo hiyo.
Hivi hebu niambie kuna nini? Yaani niambie nini unakagua nini?
Tulia.
Unakuja kukagua mwenye nyumba hayupo. Unanikuta mimi mgeni tu hapa.
Tulia. Sisi ni wapelelezi.
Haya.
Don't cry, everything gonna be alright. Don't give up, everything gonna be alright. Don't cry, everything gonna be alright. Don't give up, everything gonna be alright.
Kuna kipindi Nikahisi nitakufa, sikuweza kupumua, kutembea, kunyanyuka. Mungu si marusa, siku hizi nipo kitaa, garameke mo pesa, akili ubongo, kila mtu na wake, msosi wa mbwa koko upo miguuni mwake. Sikate tamaa, maana imeandikwa dhambi. Inuka jamaa, maisha popote kambi, nuru haiwezi potea. Baada ya giza nene, asubuhi itatokea. Jasiri acha siri, daima muoga huwa mbali na utajiri. Huenda huko jera, maututi mwaisera, albino na sako, eti viungo vyako era. Kuna hasi na chanya, plus na kugawanya. Sikate tamaa, jicho la Bwana ni pana.
Gonna be alright, gonna be alright. Don't cry, everything gonna be alright. Don't give up, everything gonna be alright. Don't cry, everything gonna be alright.
Bwana, lete simu pamoja na banki.
Don't give up, everything gonna be
Bwana, hii si bangi.
Hiki ni nini?
alright.
Yaani inanihusu nini mimi hiyo? Yaani nani? Yaani
Kamata mikono.
si shida kuelewa nini?
Utaenda kujibu ofisi ya kijiji.
Alafu wewe si ndio nilikupokea hapa siku ile nimekuta kuna kaka hapo. Hii nini? Yaani inahusiana nini na hivyo vitu?
Tulia, nenda kwenye kijiji.
Ulilima mashamba yako ya bangi huko mkuja kuyakagua eh? Jamani. Tena kuelezea kituoni.
Kaka, kwema?
Sio kwenu.
Ya, nakuona kabisa hauko sawa, ila nilipata taarifa kwamba unaniulizia, unanitafuta sana toka muda mrefu. Nikaona nionane na wewe, labda kuna jambo kubwa zaidi unataka tushare.
Ndio. Nafikiri unajua mpaka sasa hivi ndugu yangu Maluma alipo mpaka sasa hivi.
Ni kweli kaka, jambo la brother Maluma nalifahamu, lakini pia linaniumiza sana na sijui chanzo ni nini mpaka imetokea hiyo yote.
Sawa. Sasa nimekuita hapa. Sasa nataka kujua ni nani aliyefanya huo mpango huo, yaani kwenda kuwekea simu pamoja na bangi. Na ukitaka kuangalia zaidi, toka alipokuja mdogo wangu siku ile, mke wangu mimi aliondoka. Kwa hiyo tupo mimi na yeye, na wewe ndio rafiki yake kabisa, nafikiri unajua. Sasa nataka nijue nani yuko nyuma kwa jambo kama hili.
Kaka, laiti kama ningekuwa nafahamu ukweli juu ya ile jambo la Mr. Maluma, nisingekuwa na kuficha, ningeenda tu moja kwa moja ningekueleza, ila nashindwa kuelewa nini chanzo, kwa sababu hata mwenyewe nachanganyikiwa hapo, sijui shida ni nini, yaani sifahamu kabisa brother.
Na kuna kipindi nafikiri nilishawahi kukutumia kana kwamba umpelekee vitabu kule aliko pamoja na matunda tunda, manake mimi sijawahi kwenda. Je, ulimwona ana kashfa yoyote kwa kule alikokuwa?
Kaka, kwa kweli yani
Sasa leo yupo ofisini, inamaanisha kesho anaenda mahakamani, yaani anaenda ndani mdogo wangu. Kweli hujui chochote?
Sifahamu chochote kaka.
Sikia, nataka unieleze ukweli wako. Nataka unieleze ukweli wako. Unahusika juu ya mdogo wangu kwenda ndani? Maana leo yuko ofisini, ina maana kesho ni mahakamani. Si unajua hili swala hili? Sasa nataka uniambie ukweli. Hebu niambie ukweli.
Kaka, kaka, subiri. Umefika mbali sana. Kaka, kuna jambo kubwa nataka nikwambie, lakini naomba uniache kwanza.
Nataka usinifiche, nieleze. Nataka kujua.
Kaka, kuna wakati mwingine huwa tunafanya makosa au tunafanya matendo, lakini sio kwa mapenzi yetu. Nataka nikueleshe kwamba kaka, mimi mpaka nimepata hayo nimeyafanya hayo yote, Mr. Paulo ndo kanituma.
Pablo?
Ndio kaka, Mr. Paulo ni yule mtumishi ambaye anavaa suti suti. Yeye ndio ambaye ameniagiza nifanye hilo jambo la kuweka mizigo haramu kwenye chumba cha Mr. Maluma. Kaka, sijafanya kwa mapenzi yangu, ila nimeshinikizwa. Kaka, Mr. Paulo yani ni sasa tu na mbwa mwitu ambaye amejivisha ngozi ya kondoo, sio mtu mzuri. Bro, kutokana tuna maisha magumu hapa mtaani tunaishi, Mr. Paulo alikuwa anatumia pesa zake mimi kunipatia ili nifanye kazi zake za haramu, na sijui walikuwa sehemu gani ilikuwa ni changamoto, wamekwazana wapi sijui. Ikafikia hatua mimi akaniambia nije kuleta mzigo haramu, mzigo magendo katika chumba cha Mr. Maluma. Ila bro, mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana. Nimekuheshimu, umeniheshimu na umenichukulia zaidi ndugu yako. Lakini naomba usinitafsiri vibaya. Mimi yote niliyoyafanya sio kwa mapenzi yangu, ila nilikuwa nimepandikiza tu vitu ambavyo si vya kawaida. Ndio maana nimepata ujasiri wa kwenda kuweka mizigo ya bangi pamoja na simu, lakini yote ilikuwa ni mpango wa kumpoteza Mr. Maluma ili Mr. Paulo atimize malengo yake ambayo alikuwa anayataka yafanye. Brother, nisamehe sana. Nisamehe sana brother. Hapa penyewe nilipo na mzigo wake. Tena mzigo wake ya magendo kabisa. Inatakiwa tukutane sehemu ili auchukue.
Kuna nini?
Kaka, mzigo mzito. Humu kuna kete, kuna vidonge, yeah. Kuna mizigo ya ganja humu kaka.
Aha. Kwa hiyo huu hapo nataka uniambie wa kwake.
Ndio kaka.
Je, unaweza ukaniambia kuna kingine chochote zaidi nje ya hapa unachokijua? Niambie.
Kaka, nakwambia kila kitu. Kuna mpango mwingine ambao ameufanya. Amekata mbao za miti huko mashambani huko. Mbao za mchungaji wake yule pale. Amezificha. Na mimi ndo amenipa hiyo kazi ya kuzilinda. Mr. Paulo sio mtu mzuri brother.
Okay. Aha, Sasa nimepata njia. Sasa sikia, hilo jambo tunalimaliza, lakini naomba unisaidie kitu kimoja.
Ndio.
Nataka mimi na wewe tusiachane. Mimi na wewe tusiachane, tuwe kitu kimoja, na sitaki tuachane mimi na wewe. Kuna kitu nataka nikifanye. Tumeelewana?
Hamna shida brother kwenye hilo. Tutakuwa pamoja.
Haina shida. Huo mzigo twende nao tuhifadhi.
Basi sawa brother. Mr. Paulo sio mtu mzuri kabisa.
Ehe, umesema kuja kumwangalia nani?
Maruma.
Maruma. Ah, huyu kibaka leo kwa mabangi huyu.
Ndio.
Ni nani yako?
Ni rafiki yangu.
Umekuja kumletea chakula au kuna shida nyingine?
Na mazungumzo naye pia nimekuja kumuona.
Afande Michael?
Yes sir.
Leta kibaka huyo. Maruma.
Mahakamani.
Yeah. Kaa hapa. Dakika mbili.
Maruma. Ina maana yale yote uliokuwa ukiyazungumza ukitetea marastamani na vifungu vichache vya Biblia ulivyovitafuta ni kwa ajili ya kunidanganya mimi?
Ni ya wawili watatu, sio kweli.